TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Shalom na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nawaletea mafundisho ya neno la uzima. Neno la Mungu ni neno la uzima. Neno la Mungu linatufaa kwa sababu linatutengeneza sisi wana wa Mungu tuendelee kuwa na hekima, tusimame na tuweze kushinda mambo ya duniani. Siku ya leo ninajiwaza kuzungumzia kwa ajili ya moyo. Moyo na roho ni vitu viwili tofauti. Katika ya Kiswahili, Kiswahili huwa kinatokana na mahali ulipo. Nilipokuwa nakomaa nilikuwa najiwazia roho na moyo ni vitu viwili, lakini nimejikuta roho na moyo ni vitu tofauti katika lugha ya Biblia. Nikajikuta ya kwamba ndani ya moyo kuna roho na nafsi. Amen. Leo ninahitaji kuzungumza juu ya hali ya moyo. Tunapoanza kujifunza katika habari ya Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Mungu amemtuma Nabii Samueli aende kumbarikia wala kumwekea mafuta mtu ambaye atakuwa kuwa mfalme wa Israeli baada ya kumkataa Sauli. Tunaona ya kwamba Samueli alienda akafika kwenye nyumba ya Yese. Alipofika kwenye nyumba ya Yese, alifika kwa Yese amekutana vijana wengi sana, na miongoni mwa wale vijana kabisa kulikuwa mashujaa. Eti akasema Samueli, kweli humu ndani mwa hawa vijana ndo kuna mfalme wa Israeli. Lakini Mungu akatazama katikati yao akamwambia Samueli, katikati yao wote sina hata mtu mmoja ambaye anayenifaa. Sikiliza jinsi Mungu anamwambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mara nyingi huwa tunajidanganya tunapowatazama watu katika hali ya nje, lakini kwa ajili hatujui hali ya moyo wao, huwa vinatusumbua na vinatupatia matatizo. Viko vigumu sana kumjua mwanadamu kwa kumtazama tu kwa nje, kwa sababu mtu anaweza kuwa na kuchekea kwa nje, mtu anaweza kupatia chakula kwa nje, mtu anaweza kusaidia kwa nje, lakini ndani ya moyo kunakuwa vitu vingine. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, mimi ninatazama, sitazami kama binadamu, mimi ninautazama moyo. Amena. Na tunapotazama ya kwamba Mfalme Daudi Mungu amemjua kwa ajili ya moyo wake, sio kwa ajili gisa alikuwa anaonekana. Mfalme amemchagua mfalme wa Israeli kupitia gisi mfalme anaonekana kwa moyo, hapana kwa nje kama gisi binadamu huwa tunafanya. Kwa nini Mungu anachagua kuutazama moyo wa mwanadamu? Sikiliza gisi Methali inasema, Methali ya 4 mstari wa 23, neno linasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Methali 4 mstari wake wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Neno linatuambia hapa ulinde moyo wako. Kulinda neno kulinda hii katika Kiebrania ni neno la kuchunga, yani unalinda na kuchunga na kuchunguza. Lazima tuuchunguze moyo watu, lazima tuulinde. Sikia kisa anasema, kwa sababu ndiko zitokako chemchemu za uzima. Lazima uweze kuona uzito wa moyo, kwa sababu siri za maisha yako, chemchemu za uzima zinatoka ni ndani ya moyo. Na mwandishi anatuambia katika kitabu cha Methali, tulinde moyo wetu, kwa sababu ndani ya moyo wetu ndio kutokao chemchemu za uzima, na ndio mahali ambapo Mungu anatazama. Na hapo kwenye Mungu anatazama lazima niwe makini napo sana. Ninawaona watu wengi, mabinti zaidi sana, wanavaa vitu vya kuwasitiri, wanajifunga vizuri, wakitafuta kuonekana vizuri kwetu sisi mbele ya macho ya wanadamu, wakiwahukumu wale ambao wanavaa tumanguo tufupi, wengine wanasema wale ndio wafanya dhambi. Lakini huku wao wakivaa kanzu ndefu, ndani ya mioyo yao mmechafuka, mmejaa uzinifu, mmejaa chuki, mmejaa vitu vingi kadhaa. Lakini anatuambia katika neno lake eti tulinde mioyo yetu, kwa sababu ndani ya moyo ndio kunakuwa chemchemu za uzima. Na ni kweli Tunaamini kama leo tunasema tuko wa Kristo tumeokoka, tunaamini ni kupitia moyo. Tazama jinsi Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi, Warumi sura 10 mstari wake wa 9 hadi wa 10. Neno linasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na mtazama ya kwamba ni hali ya kuamini katika moyo wako. Mstari wa 10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tunakiri kwa kinywa, lakini tazama hapa tunaamini kwa moyo. Kama tunasema ninakuamini, yani nakuamini kwa moyo, hakuna ingine fasi. Ukumbuke andiko letu linasema linda moyo wako, kwa sababu ndani humo ndani ya moyo ndio hutoka chemchemu za uzima. Manake kupitia moyo tunaamini, kupitia moyo tunaamini, kupitia moyo ndio mahali uzima unatoka, na kupitia moyo ndio mahali tunaamini. Kama tunasema tunaokoka, ni juu moyo wetu tunaaminia. Na siku itafika wakati moyo wetu unakataa kuamini tena Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tayari manake hatuko tena ndani ya wokovu wa Bwana. Na Biblia nasema ya kwamba mtu anaweza kauchunguza moyo wake, Mungu anaweza kauchunguza na kuupima moyo wake. Tazama katika kitabu cha Mezali. Tusome katika kitabu cha Mezali tena sura yake ya 21 mstari wake wa 2. Tuangalie jinsi Biblia inasema pale. Neno linasema hivi, Methali 21 mstari wa 2 nasema hivi, kila njia ya mtu ni sawasawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Haleluya. Njia inaweza kuonekana ni nzuri kwako, vyote uko unavifanya vinaonekana vizuri kwako, lakini Biblia inasema lakini Bwana hautamdanganya. Bwana atapima moyo wako, kwa sababu inawezekana vitu kuna vifanya havitoki moyoni mwako, ni vitu kunafanya vinatoka kichwani kwako, lakini mambo ambayo unayafanya yakiweza kuambatana na moyo wako yanakuwa mambo mazuri, yanakuwa mambo masafi sana, kwa sababu ndani ya moyo na ndio kunakuwa nafsi yako na ndio kunakuwa roho yako. Ni fasi pazuri sana, kwa sababu roho zetu zinavyochafuka ndani yetu, mle ndani mle ndio kunatoka ndani chuki, kunatoka ndani vitu kadhaa tofauti. Ndani ya moyo tunakuwa na nafsi na tunakuwa na roho. Ndani ya moyo na ndiye ambapo tunachagua kuokoka wala kutokuokoka, na ndani ya moyo kunakuwa vitu vingi ambavyo tunachukua maamuzi pale. Mkumbuke ya kwamba kupitia nafsi zetu tunachukua maamuzi, maamuzi yetu yanachukuliwa ni ndani ya roho. Sasa jinsi gani nitaweza kuuchunga moyo wangu uwe safi? Jinsi gani nitaweza kuuchunga moyo wangu usichafuke? Kwa sababu tayari nimeshaona ya kwamba ni ndani ya moyo ndio vitu vinafanyika. Katika kitabu cha Nabii Yeremia, Nabii Yeremia sura yake ya 29, Yeremia anaandika akisema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nabii Yeremia sura yake ya 29 mstari wake wa 12. Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mstari wake wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Lazima tumtafute Mungu na moyo. Yeremia anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakaponitafuta na mioyo wenu yote na mtanipata. Yaani kuna gisi unaweza ukamtafuta Mungu na moyo wako wote. Kuna gisi unaweza ukamtafuta Mungu na moyo ukiwa nusu. Na natafuta nikutie moyo ya kwamba gisi unavyojenga uhusiano wako na Mungu ni hali ya kumtafuta Mungu na moyo wako wote. Maana Biblia inasema ya kwamba ninyi mtanitafuta na mtaniona ikiwa mnanitafuta kwa moyo wenu wote. Muda mwingine unasikia watu wanasema viko vigumu kumwona Mungu, viko vigumu kumsikiliza Mungu. Kama moyo wako ungali unajigawa, iko vigumu sana usikie hata Mungu. Na ni vizuri sana mtazamaji uweze kujitia moyo, ujifunze kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Je, Mungu unamtafuta aye kwa moyo wako wote? Ni kusema ya kwamba kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Mungu iko anawaonya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli ni watu walikuwa wanampenda Mungu na vile vile pia wanapenda mambo ya dunia, kuiabudu miungu na sio kusema watambue uwezo wa Mungu, hamna. Na wao wanahitaji Mungu sasa awapiganie na awatokee kipindi Wenyewe hawamwamini Mungu kwa moyo wao wote. Kwa leo tunaweza tukasema ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatusonga, lakini lazima tumtafute Mungu kwa moyo wetu wote, na hali ya kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote ni hali ya kumtia Mungu mbele ya kila kitu tunachokifanya. Madhaifu yetu tumuoneshe Mungu aweze kuutazama moyo wetu, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu anaupima moyo wetu na kuweza kuutambua mahali ulipo. Tunatafuta kusema nini? Kitu natafuta kukuambia ni kwamba mtazamaji, Mungu anatazama ni ndani ya moyo, hatazami nje. Inawezekana unajuazia kwamba vyote unavifanya katika nje, wanadamu wataviona na watavipenda. Ukumbuke ya kwamba Yesu eti atawauliza watu wengi, watamwambia Bwana, nimeponya vilema kwa jina lako, nimetabiri kwa jina lako. Ndio, ni ukweli, lakini moyo wako Mungu anapoupima, je, ni moyo ambao unamfuata yeye? Kwa sababu wokovu ni ndani ya moyo, imani ni ndani ya moyo, mabaya mazuri ni ndani ya moyo. Kule kule ndiye ambapo unahitaji kumwambia Mungu, nitazame na unisaidie, kwa sababu unahitaji Mungu aweze kukugusa ndani ya moyo na aubadili. Yeye ana uwezo na mamlaka. Ninakutia moyo siku ya leo, utazame moyo wako. Mungu akupatie hekima na maarifa. Utazame moyo wako na uchunguze. Umpatie Mungu, mwambie chunguza kile kilicho kibaya, ondoa. Mungu ni mwaminifu na atakusaidia mpendwa. Ubarikiwe na kutiwa moyo kwa kupitia neno hili. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.